Huu ni ufunuo mwingine kwa ajili yako wewe. Mungu amenipa niseme nawe. Huu ni ufunuo mwingine kwa ajili yako ndugu yangu. Mungu amenipa niseme nawe. Mama akiwa hajanasa ujauzito, chakula chochote kwake ni sawa. Ukileta chipsi kuku twende. Aha. Ubwabwa, maharage, kachumbali sawa, wala mama hana shida. Jaribu hata kiti moto twende, mama anakula tu. Hey. Ugali, tembele, dagaa wakavu twende, haina tatizo lolote kabisa. Kande, mtoli na supu sawa. Asilimia kubwa ya chakula mama anakula bila shida yoyote. Lakini ngoja anase ujauzito, mambo yanabadilika, mambo yote yanachenji kabisa. Samaki wale wale aliyowapenda mama, kitimoto ile ile aliyokula kwa furaha, vyakula vyote vizuri alivyovipendelea mama, na mambo yale yale aliyoyafanya kwa furaha, leo akiyaona hayo, utasikia
Kichefuchefu.
Samaki wabichi
Kichefuchefu.
Labda leo nikuletee kitimoto. Sitaki.
Kichefuchefu.
Mtoli na kande je, sitaki, nishakwambia tusije tukagombana.
Kichefuchefu.
Sio kwamba anapenda hali hiyo, sio kwamba anajifanya, hey, hapana. Sababu ya kile alichobeba imebadilisha mwenendo na tabia yake. Kile alichokibeba mama kimebadilisha utaratibu wake. Mama, wala usimshangae, alichokibeba kimebadili kila kitu kwake. Hey. Hata sisi wanapotuona wanatushangaa, maisha tunayoishi tuliyookoka, wanaona kama tumepitwa na wakati. Hey. Wanaona kama tuko nyuma ya kalenda, wanasahau ya kwamba si sisi tunaoishi, bali Yesu ndani yetu. Maana yale wanayotamani tufanye wanaona tunayapita pembeni pembeni kabisa, wanashangaa. Pombe ile ile tuliyoipenda mwanzo, uzinzi ule ule tulioufanya kwa furaha, masengenyo yale yale tuliyoyapiga kweli kweli, vijembe vile vile tulivyovirusha kwa wengine, matendo yote mabaya tuliyoyaona yanafaa, leo tukiyaona hayo, leo tukimwona mtu anayatenda hayo, hakika tunasikia
Kichefuchefu.
Mioyo inauma jamani,
Kichefuchefu.
Mioyo inajaa hasira mama we. Tunapowaona watu wanatenda dhambi tunasikia Sisi.
Kichefuchefu.
Yetu sisi wenyewe, sio kwamba tumeweza kwa akili zetu, wala si kwamba tuna ujanja kushinda wengine, bali yote tumeweza sababu ya Yesu tuliyembeba. Ya Yesu tuliyembeba ndani yetu, maana yeye
Ametubadilisha Yesu,
Yesu wangu
ametufanya watoto wake,
huyu Yesu
ametutengeneza Yesu,
Yes. Amen.
ametufanya familia yake.
Ya kale
Ya kale yote yamepita, sasa tumekuwa viumbe vipya.
yote aye, ile kiu ya dhambi huyu Yesu.
Kiu ya dhambi ameondoa, sasa tumekuwa viumbe vipya.
Hivi unavyotuona leo,
Ya kale yote yamepita, sasa tumekuwa viumbe vipya.
ya kale yote ayaya, huyu Yesu mwenye kutupenda, kiu ya dhambi ameondoa.
Kiu ya dhambi ameondoa, sasa tumekuwa viumbe vipya.
Tukiona changu doa mbele yetu sisi,
Kichefuchefu,
nyumba ndogo nayo mbele yetu
kichefuchefu,
Wanaopenda kuchuna mabuzi wanatukera, wanaodharau wokovu na kujiona wao wajanja hao, wanaopenda anasa za dunia na kudharau wokovu hao.
kichefuchefu, kichefuchefu, kichefuchefu,
Tukiona watu wanatenda mabaya mbele yetu tunasikia sisi kichefuchefu,
kichefuchefu,